Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Jamal Islam TV, kwanza kabla tujaanza kabisa na kipindi chetu, tunakuombeni muweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Jamal Islam TV ili muweze kuwa kwanza kila siku kupata taarifa zetu, ima darsa ambazo tunazipata katika chaneli yetu. Na kama mnavyoshuhudia hapo tu ni moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo. Kama mnavyoshuhudia hapa mbele tuko na shekhe wetu ambaye ni Sheikh Jamal Saleh. Karibu sana shekhe wangu,
Asante. Naam, salam.
na imani kwamba kuna muda mrefu ambao hatumuoni shekhe wetu, na leo tumeweza kumuona katika chaneli yetu, na sababu kuu ambazo zilipelekea kwamba hakuwepo ni kutokana na safari ambayo alikuwa ameipata ya kujielekeza katika nchi ya South Africa, na haswa tunataka tuzungumzie hiyo safari ambayo ilipelekea mpaka tukawa hatumuoni katika chaneli yetu hizi siku mbili tatu. Shekhe, kwanza tukupe karibu katika huko ambapo ulipotoka na kufika leo, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Ndio.
Nashukuru sana, tumekwenda salama na tumerudi nyumbani kwa familia salama.
Naam. Ndio.
Alhamdulillah. Ndio.
Tunataka kujua labda safari ilikuwaje katika kwenda huko, labda kuna misukosuko iliyotokea na mengine mpaka kufikia leo.
Kwanza la kuelewa ni kwamba ilikuwa safari ya lengo kubwa ya kidini, kwenda kukaa na ndugu zetu katika kukumbushana mambo ya msingi ya kidini, na hasa mimi kama mimi, ukifuata dawa yangu mara nyingi sasa hivi ninakwenda na dini sawa na alama za nyakati mara nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni safari haikuepukika na yale ambayo yanapatikana ndani ya safari zingine kawaida.
Ndio.
Tumetoka hapa mpaka Nairobi, Jomo Kenyatta pale airport Nairobi kwenda South Africa.
Ndio.
Kutoka pale Nairobi kwenda Johannesburg masaa 4 na dakika 50 angani. Masaa 4 dakika 50 angani, unaona?
Inakuwa kidogo uchovu fulani.
Uchovu fulani. Licha ya uchovu, ni safari ambayo hata masaa 4, si juzi juzi tu hapa Dar es Salaam Bukoba, ndege la Tanzania limemwaga ndugu zetu pale ndani ya ziwa Victoria.
Ni kweli, ni kweli. Kwa kunakuwa sura fulani ya hofu labda.
Ya hofu, na hasa wakati huwa wa masika shekhe, ilifikia wakati nimesinzia kidogo usiku, liko hewani ndege usiku, nimesinzia kidogo, nasikia
Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu basi.
kule mbele wanatoa tangazo, fungeni mikanda yenu, ambao wako wima warudi kaa chini, alama za hatari zimedhihirika. Nikashtuka, tangazo hilo linatisha.
Itabidi dhikri zianze kidogo.
Natazama nje, radu zinapiga, mvua inanyesha. Alafu tumekusha tangaziwa pale Nairobi tunaruka kuwa ni masaa 4 na dakika 50.
Ndiyo.
Natazama sasa saa yangu nakokota, natazama bado tuna masaa 2.5 ili tutue. Alafu tunatangaziwa hatari hizo, unasemaje?
Sasa hapa inabidi dhikri zitumike kidogo.
Hatari sana shekhe. Na saa unaziona hazitembei. Kwa hiyo alhamdulillah tulitua Johannesburg salama kama 7 usiku, na niliwakuta ndugu zangu pale Johannesburg tayari mwa huyo usiku wako airport kwa ajili ya mapokezi.
Sawa sawa. Na nataka kujua katika hayo kwanza, labda kutokana na sura ambazo tuliziona walivyokuwa na kusubiri kwa hamu kubwa, mapokezi yalikuwa vipi baada ya kufika pale?
Ndio. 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 Mapokezi mazuri sana.
Ndiyo.
Mapokezi mazuri sana. Mimi nitakuwa sijakosea kama nitasema sijayaona. Yale mapokezi ya kihistoria shekhe, mapokezi mazuri sana. Na hilo si kwangu tu mimi.
Ndiyo.
Ukiuliza hata ndugu zangu tuliokuwa nao, tumeteta sisi tukafahamisha kwa kweli tumezunguka.
Ndiyo.
Haya mapokezi jamaa wamejituma sana wa vijana, mpaka unawaonea imani.
Kweli.
Mapokezi mazuri sana. Hebu tazama moja. Jengo tulofikishiwa ndani yake ni katika mitaa ambayo kidogo iko juu. Ni jengo anaishi humo ndugu yetu, kijana wa kwetu, ana mke na familia mle.
Ndiyo.
Lakini wakiandaa kongamano lenyewe katika maandalizi, yeye huyo alifahamisha, jamani, upande wa makazi mashehe, ilo toeni kwenye agenda lisipotezi muda, hilo limekwisha.
Walichukua mimi.
Subhanallah, shekhe funguo zote za nyumba ile alitoa akawakabidhi wahusika. Kwa hiyo Yeye fikiria, yeye anahama, yeye anaondoka ndani ya nyumba yake, alafu anawapisha mashehe.
Anakupisha. Mashallah.
Hakuna chumba ambacho imeacha kimefungwa, hapana, vyote na cha kwake cha kulala mashehe walale.
Iko pale.
Kwa hiyo shekhe mmoja alikuwa huku, mwengine kule, mwengine kule, na hivyo.
Mashallah.
Nani sio ya kawaida shekhe.
Ni kweli.
Wani kuna maji yale tunaita pisine. Labda utataka maji yale kujitupa mle na nini. Kwa mapokezi sio ya kawaida shekhe. Hiyo chakula katika ile nchi ndio haisemi. Soona kuku hawa ndio maharagwe hapa kwenu.
Chakula ni
Hawa kuku hatari sana shekhe. Kwa hiyo kulikuwa mapokezi, walijituma wake kwa waume. Mi nasema Allah walipe kheri.
Alhamdulillah.
Saa zote walikuwa wanaona raha kuwa wako wanaonaona nyuso za mashehe wao mida wote shekhe.
Kweli.
Walitukirimu takrima ambayo mimi nasema sio mujamala, hapana, sijaona.
Sababu hilo kabisa kama nilivyokuuliza ni kutokana na gesi tulivyokaa, maana pale baada ya kuwa wamefahamu kwamba mtakwenda kule, tulikuwa tunafahamishwa sana, tunauliza sasa wanafika lini?
Sijaona. Ndio.
Maana kama vile unaona wana hamu sana kuwaoneni sana, kataka kujua labda huko palikuwa kitu gani baada ya nyewe kufika.
Kweli walikuwa na hamu, walikuwa na hamu. Wako ambao hata kazini shekhe ana nani likizo, sawa wanipe likizo au wakatae, wakikataa ndio mwisho wa kazi, nitatafuta nyingine, lakini niwe na mashehe wangu.
Lazima nifike. Mashallah.
Walifanya hayo, nani sio ya kawaida shekhe.
Ni kweli.
Vijana wako vizuri sana, wanahitaji tu sapoti ya kuwa nani, lakini wameamka, wako vizuri alhamdulillah. Mwenyezi Mungu athibitishe kunako taa.
Allahumma amin.
Ndio,
Na vipi kuhusikana na kongamano, na imani kwamba ilikuwa siku mbili kama tariki 1 na tarehe 2 hivyo, ilikuwaje katika hiyo hali, labda mmefanikisha kufanya siku zote mbili na hali ilikuwaje?
ndio, ndio. Kwanza ni sifu kitu kimoja. Unaona hivi vitu mi niseme walikuwa wanashindikizwa na muono wa kimungu. Kuna vitu mnapanga nyie, lakini mkitazama baadaye, kama hatujadondoka hapa tukakosea hapa, Mungu alikuwa na sisi.
Kweli.
Sawa. South Africa shekhe, tarehe 1 mwezi wa kwanza kidunia ni siku nyepesi hiyo.
Hapana.
Hiyo ni siku ndio wanaita mwaka mpya shekhe, dunia inatetemeka.
Hapana. Inakuwa imetetemeka kweli kabisa.
Wale wenye dunia yao. Vijana wale Mungu awalipe kheri, wakapanga kongamano tarehe 1 hiyo hiyo tarehe.
Gishtoa watu kidogo hiyo.
Wamenani shekhe wangu, mambo ya ajabu sana. Manake ukumbi kwanza ulifurika, viti vyote vilijaa, wake kwa waume. Mimi nilishangaa shekhe.
Kusema.
Alafu na vitoto vyao vyote kimya. Unaitoa mada unaona kabisa wako wanafuata mada.
Yaani kama vile sio siku ile ambayo
Halafu kuwakusanya wale watu kwenye hiyo siku, wangekuwa wengine labda wamekwenda huko, wengine wameanguka maasia, wengine wamenani.
Allah. Kweli.
Halafu kuchukua kitu ndio ile falyughayyirhu biyadi.
Ndiyo.
Unaona, sio kukiondosha. Amaraa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi.
Ndio.
Ghayyirhu manake kibadilishe, hapana kukiondosha. Wanasema kiondoshe kwa mkono wako. Kibadilishe kwa mkono wako, falyughayyirhu.
Ndiyo.
Hii ndio tarjama ya hii lugha.
Ndiyo.
Kibadilisha maana ondosha baya, badilisha weka zuri. Wameondosha watu wao kwenda kwenye hizo sikukuu, wakawaundia kitu kingine cha kuwaleta pale kwa ile ile siku, hawakuacha wazi.
Bora zaidi.
Hichi kitu mimi niseme walifikiria maamuzi mazuri sana.
Kweli.
Walijikuta wamo mstarehe nzuri sana ya kidini kwenye ukumbi ndani ya zile siku mbili, mpaka siku ya Jumatatu ile ndio tunamaliza. Dua imekwisha ombwa shekhe ya kumalizia kongamano lenye watu hawatoki kwenye siti zao.
Allah.
Unayaona macho kama yanataka kudondosha machozi, make bado wana hamu ya kongamano liendelee.
Huzuni. Kweli.
Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Mashallah.
Ndiyo,
Na nadhani katika hilo kama sikusahau, ilikuwa ni Johannesburg ambao mmekwenda kufanyia.
ndiyo, ndiyo.
Licha ya pale hakuna sehemu nyingine ambapo labda mnaweza mkawa mmefika.
Sehemu nyingine tuliweza kwanza, Johannesburg ile imetuzungusha sana.
Ndiyo.
Ni mji shekhe uko, lakini lengo letu sisi kufikisha ule ujumbe wa kongamano, sio kwenda kunani hayo mengine tabaa, lakini lengo sha ujumbe wa kongamano.
Sawa sawa. Ndiyo.
Johannesburg tumeizunguka Na sehemu nyingine walitupeleka ni sehemu ina historia kubwa katika nchi ile ya South Africa inaitwa Soweto.
Soweto.
Ndio kwa mzee Mandela.
Ndio, ndio.
Sawa. Alafu kama unavyoona kwenye nani hapo
Hapa kwa kifupi tuko Soweto kwenye jengo rasmi la Mandela, mzee Mandela, katika kusoma kumbukumbu na hivyo kama unavyoona, na yeye huyu na jengo lake ni hilo liko pembeni hapo. Kwa hiyo tuko katika kupata mazingatio. Tumeombwa hilo na Uislamu, tutembee ili tupate mazingatio. Shukrani.
hapo tupo hapo ndio Soweto. Nadhani jengo lenyewe unalifuatilia. Nimesimama pale ndio kwa Mandela, nyumbani kwake Mandela.
Pale vipi?
Huko tulipelekwa kwenda kwa Mandela. Limekaa sasa hivi ni kama jengo la maonyesho kibiashara. Wazungu panafurika watu shehe, masaa yote pamejaa watu Soweto pale.
Ndio.
Kwa hiyo tulipokelewa hapo sawa na mapokezi yao, tukaingizwa ndani, na hapo unaniona niko chumbani kwa Mandela. Hapo ndio chumba chake cha Mandela na hicho ndio kitanda chake.
Mashallah.
Shekhe, kitanda ambacho hakipimi mita, hakizidi mita 1 upana, alafu analala yeye na mke wake. Wewe unasemaje?
Mashallah. Kwa kweli.
Sisi mita na 80 shekhe, haizidi mita upana, yeye na mke wake.
Yaani Allah,
Ndio kitanda chenyewe hicho unachokiona hapo. Tuko chumbani kwa Mandela.
mafunzo.
Unaona shekhe, nyumba yake ni vyumba viwili na baraza, kama nyumba za mtaani tu za mtu wa chini sana. Vyumba viwili na baraza na kingine kadogo pembeni.
Sawa sawa.
Halafu choo adabuni ni kutoka uani, masafa unakwenda uani. So ni mtaani kabisa. Hapana, sisi unafungua unakwenda adabu, unatoka unakwenda. Yaani uani nyumbani kwa Mandela.
Ndio maana
Hapo tulipatembelea ni matembezi mimi alinani sana kuiona Soweto na mazingira yake. Hapo hapo kuona uwanja mkuu ambao ulifunguliwa kombe la taifa kule, na kufungiwa fainali pale, unaona.
la taifa lile lililokuwepo. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumezunguka kwa kiasi kikubwa, tumezunguka kwa kiasi kikubwa, na walikuwa tayari kutuzungusha hata kufika Cape Town huko, na zilikuwa simu za baadhi ya ndugu jamaa marafiki Cape Town anatuomba kufika huko, lakini ile nimesema kuna kitu Mungu anakusukuma wewe unakuja kukielewa baadaye.
Mashallah. Hiyo baadaye.
Kila wakisema Cape Town, shekhe tufanye hivi, uende Cape Town, turudishe tike yako mbele, lakini uruke tukurushe Cape Town. Nili nani? Hapana, achieni nirudi nyumbani.
Ndiyo.
Najisikia tu niacheni nirudi nyumbani. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala akwambia rudi nyumbani ukamzike mama.
Kweli. Ni kweli.
Wala mimi sijui, sidhanie huko, lakini nafsi yangu hapana, nimezunguka kwa kweli, Mungu akulipeni.
Moja kwanza.
Acheni nirudi nyumbani. Kwa hiyo tumefarijika alhamdulillah katika safari.
Ni kweli.
Ndio.
Na katika hilo tuzitoe pia pole kutokana na hali ambayo ilitokea baada ya kuwa umetoka kwenye kongamano.
Ndio. Ndio.
Nadhani haikuwa rahisi kufikiwa na jambo kama lile.
Ndio.
Kikubwa tu ni kumwombea dua.
Ndio kubwa, ndio kubwa, ndio kubwa.
Kumwombea dua.
Bi mkubwa unaona nimeishi naye kama kazi za dini, hata ninavyokuwa mwenye vikao nje ya mtaa wetu.
Ndiyo.
Ikafika 3 usiku, 4 usiku sijarudi. Huwezi amini, wote nyumbani nitawakuta wamelala, yeye yuko macho. Na kila saa nauliza hajafika, hajafika mpaka nifike. Alafu nikifika ananikaripia kama mwanae.
Ndiyo.
Wewe acha kutembea tembea usiku, wewe hivi na hivi, ndio anapata nafuu anakwenda kulala. Kwa sababu kipande cha nyama yake.
Ile hali bado ipo.
Unaona, nikifika kutoka safari alikuwa unamsikia akisikia sauti yangu ndani kule anachangamka kama mtoto mdogo amemuona babake amekuja.
Farijika, farijika vile.
Lakini kinachosikitisha zaidi ni ile anavyokusogelea, baba ninahitaji hiki, ukishika unampa kile, asante, Mungu akubariki, Mungu akujalie.
Ndiyo.
Ile asante imetutoka. Unaona, hicho ni kitu kikubwa tumepoteza.
Naam.
Ndio, asante.
Basi kubwa zaidi turudi kwenye mada. Nadhani kwamba siku ile kulionekana kuna mashaikh kama wanne ambao mtashiriki kule.
Ndio. Ndio.
Tunataka tupate mukhtasari katika hayo kwamba labda mmefanikiwa wote kudiriki pale kwenye kongamano lile.
Bila shaka, alhamdulillah, wote walikuwepo.
Ndio.
Ndiyo.
Wote walishiriki. Nilikuwa ni mimi, alikuwa ndugu yangu Sheikh Hamza Mansur Abdallah kutoka Mwanza, Tanzania.
Mm. Ndiyo.
Alikuwa Sheikh Mustafa Songoro kutoka Tanzania pia, na alikuwa Sheikh Ismail Gogos kutoka hapa nyumbani.
Mm. Yeah. Burundi hapo.
Wote walikuwepo kama unavyoona kwenye nani hiyo imevokaa, ni wote wane wameenea hapo, tukiwa sote kwenye ziara yetu Soweto, kule kwa Mandela.
Mm. Mashallah. Mm.
Ndio.
Na kuhusu ujumbe ilikuwaje, labda umefika kwa watu?
Ujumbe ulifika, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupokelee. Ujumbe ulifika sawa na alama za nyakati.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Tuliwaonyesha pale walipo kidini na kidunia, unaona, na hasa kujikita katika aqida na tauhidi, unaona, ambapo tumo ndani ya zama sawa na alama za nyakati.
Mm. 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 Mm.
Mtu anaweza kaeshi anasema mimi ni Ismail, lakini Ismail shati ambalo halina mwili, halimo ndani ya mwili, linaelea tu kwenye hewa.
Mm. Mm.
Ukajikuta ni Ismail, lakini kiakida ulikusha kuwa uko wazi, hamna kitu.
Ndiyo.
Tuliwanani huko, alhamdulillah, zilikuwa ni mada ambazo kwa mashehe wote zilikuwa ni mada zinalea na muda ulionekana hautoshi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupokelee na yale yalozungumzwa, inshallah awezeshe ndugu zetu kule kubakia yakiwalea na kubaki katika matendo yao inshallah khair.
Mm. Mm. Allahumma amin, Allahumma amin. Na kwa katika hilo tumependa kujua kitu kimoja, labda kwa ujumla, baada ya kuwa umefika pale mpaka ilivyofikia kwamba mmehitimisha, mmemaliza kongamano lile, labda ni yapi ambayo labda tunaweza tukajua ambayo yanaweza akawa amekufurahisheni zaidi katika yote mpaka mlipofika kurudi?
Ndiyo. Ndiyo. Ni mengi yalotufurahisha shekhe wangu, ni mengi.
Mm. Mm.
Ni mengi mengi.
Mm.
Johannesburg itabaki katika akili yangu kwa mengi mazuri, mengi mazuri shekhe.
Ndiyo. Naam.
Ametufurahisha ni mengi.
Mm.
Kwanza kujituma kwao, na sio kwa watu wazima tu, wewe huwezi tegemea.
Mm.
Unaona hiyo tunasema kijitambaa hicho kwenye kongamano lenyewe, hicho kimeandikwa kongamano Johannesburg na nini na hivyo, hicho kijitambaa huwezi amini kimeandikwa na binti mdogo hajafika umri wa miaka hata 15 hana.
Mm. Mm. Hapana.
Pale Johannesburg ndio kaandika hicho, tena usiku wa kuamkia kongamano.
Mm.
Maana akafahamisha hii kazi mtakuwa mmenikosea kama sijaifanya, na mimi nitoe mchango wangu.
Sijaifanya. Allahu Akbar.
Nitafanya mimi hilo.
Allahu Akbar.
Nikamuuliza babake, huyu mpaka kupata uhodari huwezi kutegemea, binti kadogo ndio kimeandika kijitambaa hicho.
Kitu ambacho labda hujakiona hicho.
Unaona huyu mpaka nani vipi?
Mm.
Akanambia ndio kitu kipenda roho chake, mpaka hata masomo yake tukamtupa mwenye masomo hayo, maana ndio masomo yake.
Mm. Acha fanye hicho kitu. Allahu Akbar.
Nikasema hiki kitu kizuri sana, binti huyu Mwenyezi Mungu ailee imani yake mpaka mwisho wa maisha yake.
Ndiyo. Mm. Allahumma amin.
Unaona katika kujituma kwao, maana huyu ni mtoto mdogo anaonyesha mfano sasa, mama zake, baba zake na hivyo.
Mm. Mm.
Shekhe ilikuwa ni nani sana, watu wametoka mpaka Pretoria huko vilomita shekhe.
Mm. Mm.
Qur'ani imefunguliwa na msomi wetu huu kutoka Pretoria, Qur'ani nzuri sana. Unaona, make mambo yame nani sana, yamekwenda vizuri.
Mm. Kwenda vizuri.
Unaona mambo mazuri yalikuwa ni mengi mengi mengi.
Mm.
Sawa.
Allah.
Kuna zuri lingine ambalo tumeliona katika matembezi ndani ya Johannesburg. Tumefikishwa kwenye msikiti mmoja mkubwa sana.
Ndiyo.
Huu msikiti umejengwa na mfadhili kutoka Uturuki. Na una mapambo ya Kituruki.
Mm.
Maana ukikaa pale unafanya labda clip fulani ukamwambia mtu hapa niko kwa wale wajanja wajanja, yani niko Istanbul hapa, nani atasema kweli jamaa amefika?
Unajua ni penyewe kabisa. Ndiyo.
Kumbe uko South Africa. Ni Uturuki kabisa.
Ndiyo.
Shekhe amewekeza kitu kikubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Umeeneza viwango. Ni msikiti siwezi nikauhadithia nikasema nitamaliza kuhadithia hivi kwa muda mfupi.
Ni kweli. Kweli.
Una mambo makubwa. Sasa kimechofurahisha, sikiliza.
Mm.
Mkarimu ambaye ameujenga alikuja South Africa kama raia kawaida tu. Huyu mzee unaona ndio ameujenga msikiti wenyewe kama raia kawaida tu.
Ndiyo. Mm. Mm.
Katua pale, kafanya prosesi zake za kuomba ardhi na nini na hivyo, kamaliza na nini. Haya, mafundi wamemiminika, maenjinia kutoka Uturuki wameanza kazi zao.
Mm.
Ndiyo.
Kila siku ya kazi wanakwambia chini ya kimti fulani pale ndio alikuwa anatandika mswala wake, anaelekea kibla, anakaa na sabha yake, yuko ndani ya rakaa na dhikr.
Piga rakaa.
Wako wanafanya kazi. Yule mzee amekaa pale ndani ya rakaa na dhikr mpaka adhuhuri.
Mm.
Ikifika adhuhuri, ameswali adhuhuri, ndo anashika gari lake anakwenda.
Mm. Anaondoka.
Wewe utafikiria nini nani? Si unafikiria tu huyu amekuja kupokezwa pesa yake ya siku, maana amekuja kufanya kazi.
Ni kweli, ni kweli.
Hivyo miaka mitatu yuko anasimamia lile jengo. Jengo limemalizika kabisa.
Mashallah.
Fikiria kwa ukubwa wa jengo na nafasi ya yule imekuja kusimamisha lile jengo pale.
Mm. Mm.
Alikuja kulifungua rais wa nchi Zuma na government yake, wajumbe mbalimbali ndio alikuja pale.
Allah. Allah Akbar.
Watu wanaelewa sasa Zuma anavyofahamisha yule, sawa, uzito wake
Mm. Baada ya kuwa amefika pale.
mtihani shekhe. Sema mmeishi hapa muda mrefu na mtu mzito sana huyu.
Mm. Mm.
Huyu ndio mkarimu mwenyewe.
Kumbe
Watu wanashtuka. Si huyu alikuwa kuwa pale anakaa pale kwenye jua nani? Ndio yeye.
kawaida anapiga zake rakaa anaondoka.
Ndio yeye shekhe, ndio yeye huyo.
Mm.
Alafu baada ya ufunguzi na nini na hivyo, wanakwambia mwezi wa 9 huu wa 9 huu ndio amemuitika Allah kafishwa.
Ndiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Baada ya uzinduzi mwezi wa 9 ndio kaelekea huyu mzee unayemwona.
Mm.
Unaona? Sasa unaona duniani bado kuna watu wanamjua Allah shekhe, wanamheshimu Allah, wanamjali Allah, hao makarimu.
Allah. Mm.
Wengine akiwa na banda la duka ya kuuza misumari, jeuri na bega juu, unaona?
Mm. Kweli.
Unaona makarimu. Kitu amewekeza ndio hicho msikiti unaoona huko pale Johannesburg.
Ni kweli.
Ni miongoni mwa mambo yamenifurahisha.
Mm. Mm.
Yamenifurahisha mengi. Pia lingine ni vijana baada ya kuwakatalia mimi kwenda Cape Town, lakini wakagundua kuwa Cape Town katika familia kuna ndugu yangu kwa miaka mingi hatuonani. Wakasema basi shekhe, sisi tunafanya yeye yule aje hapa, angalau yule tu muonane.
Ndiyo. Aje basi umuone.
Kasema hiyo mtakuwa mmenifanyia vizuri.
Allah Akbar.
Yule ndugu alikuja.
Mm.
Yule ndugu alikuja, unamsikia Sheikh Ismail anatoa tala albadru alaina. Huyo ndiye ndugu yangu anatoka mwenye gari, wametoka kumpokea.
Allah.
Talaa albadru alaina, talaa albadru alaina, ma sha Allah, tabarakallah, Allahumma lakal hamd. Baada ya muda mrefu Sheikh Jamali na kaka yake hawajaonana.
Anatoka Cape Town kwa miaka mingi sana. Huyo ni ndugu kwa baba na mama.
Mm.
Mimi mdogo, yeye mkubwa.
Kweli.
Unaona, pamoja na kuwa yeye mfupi, mimi nimepaa juu kidogo.
Mm.
Ndugu yangu.
Kwa kweli inaonekana picha.
Kwa hiyo tukaonana, na kama unavyoona tumekaa uani, sehemu ya kwetu ya malazi ni uani hapo, tumekaa tunabadilishana habari za miaka mingi.
Mm. Mm. Kweli.
South Africa nyumbani ni vipi na hivyo. Ilikuwa ni safari nzuri sana, inapendeza alhamdulillah, mengi yalikuwa mazuri inshallah.
Mm. Mi nadhani mpaka sasa wakikaa sehemu walipo wakitazama, wanaona kama vile ilikuwa ni Idi kwao, wanatamani labda hata kesho mrejee kule.
Wanasema zaidi ya Idi.
Mm. Kweli.
Kongamano lile wao wenyewe wanafahamisha zaidi ya sikukuu za Idi. Tumesherehekea toka tuwe Johannesburg.
Mm.
Haya ni maisha ya mara ya kwanza tunaishi mazingira namna hiyo.
Kweli.
Mambo yalikuwa mazuri ni mengi tu, mengi tu, mengi tu shekhe wangu, mengi mengi.
Kweli. Allah akbar.
Taarifa hizo hazisemeki, zingine zinagonga ukuta.
Kwa kweli. Mm.
Mashehe bana, saa 6 kwangu, mwingine anawahi usiku atakuwa kwangu, mwingine jamani chai ya asubuhi kwangu.
Mm.
Basi ilikuwa ni mtihani shekhe, maana ni mambo yalikuwa ni mazuri kupita maelezo.
Allah. Mm. Mm.
Wanajituma sana sana, alhamdulillah, wako vizuri.
Kweli.
Vijana walitoka pande mbalimbali za South Africa kuja kujaa ndani ya kongamano, kueleza mtu kule amekotoka na nini.
Mm. Mm.
Unaona, jambo linafurahisha sana.
Kuna wengi ambao waliniambia wanatamani baada ya kuwa umefika hapa labda wakusikilize, wakuone, na sasa hivi nadhani wako wanatufuatilia katika kipindi chetu hichi.
Ndio, ndio, ndio.
Tunapenda labda tupate ujumbe kutoka kwao, labda unawafikishia nini cha kuambia watu wa kule.
Wakule South Africa,
Ndio.
Kwanza ujumbe ambao niwafahamishe ni kwamba yale mashekhe waliofikisha si maneno ya mashekhe.
Ndio.
Mashekhe wanafikisha kwa niaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wayaweke katika matendo popote pale walipo, dini mbele, dini mbele.
Naam.
Ukiweka dini mbele utafika shekhe.
Ndio.
Wakumbuke aya niliitoa mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha, anasema alladhina immakkannahum fil ardi aqamu sala, ni wale ambao tunapowaweka sasa wakakita hapo kwenye ardhi, wamefika.
Salam. Naam.
Cha kwanza aqamu sala wa atau zaka wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur.
Salam.
Maana ukifanya hayo mambo Mungu anasema mwisho niachie sasa mimi.
Kweli.
Hivi anaweza kusema Mungu amejigonga, niachie mimi sasa nitamaliza, alafu ukapata shida?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo wachukue vitu hivyo watembee navyo, mashallah tabarakallah, watakuwa wamekwenda vizuri. Wachukue tu kitu, sisi ni Waislamu.
Naam.
Na kabla ya lolote lile Uislamu, dini mbele.
Ndio.
Wakiweka dini mbele watakutembea.
في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Tunakushukuru sana shekhe wetu kwa kuja tena kwa mara nyingine kwa kipindi chetu, maana tumekuwa tumekukumbuka pia kwa sisi watu wa Burundi, na pia tunawashukuru ambao wanatutazama katika chaneli yetu hii ya Jamal Islam TV.
Ndio.
Endeleeni sana kutufuatilia ili kupata mengi ambayo ni ya mafunzo katika dini yetu ya Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.